Wa Nyanga Online TV ni kukaribishe na ukaribie vyema katika kiwanja cha Ziwani mjini Zanzibar. Leo hii tunashuhudia mchezo wa netball ambao unapigwa kiwanjani hapa, lakini vile vile tutapata nafasi ya kuweza kuzungumza na viongozi mbalimbali wa timu hii ya Warriors. Na jitambulishe.
Kwa jina anaitwa Yakubu Omar Hamadi, anatokea Ziwani hapa, ni katibu wa timu ya Warriors Netball Team ambayo tulianzisha tu muda mfupi uliopita huko nyuma. Makao makuu yake timu yetu ipo kwa Alinatu hapo. Kwa hiyo tulifuata taratibu zote za kuanzisha hii timu yetu kwa lengo la kuweza kuwaboresha vijana na kuwapatia ajira, kwa sababu tunajua kama michezo sasa hivi ni ajira, lazima tuwavute vijana wacheze huu mpira, wakionekana watachukuliwa na vikosi vingi ambavyo viko hapa vina mchezo huu wa netball. Kwa hiyo hii timu mwanzoni kabisa kabla ya kuanzisha tulisafiri na timu nyingine tukaenda katika mashindano ya Nyerere Cup Dodoma, lakini baada ya kuona umuhimu wa kuweza kuanzisha timu nyingine, mimi pamoja na viongozi wenzangu tukaona ipo haja ya kuweza kuunganisha timu nyingine ili timu ziweze kuwa nyingi hapa Zanzibar, ambapo kwa sasa ziko takriban timu 6 za kiraia za netball team. Mwanzoni zilikuwa hazipo hivyo. Kwa hiyo kwa sababu tu ya kuweza kuhamasisha michezo Zanzibar, tumeamua kuanzisha hii timu. Ni vijana wadogo, ni vijana ambao wanasoma na wengine ambao wameshaanza form 4. Kwa hiyo tunawavuta karibu ili wasije wakafanya vitendo vibaya huko mitaani kwao. Kwa hiyo tumeamua kuanzisha hii timu kwa lengo la kuwasaidia vijana.
Na mwamko labda kwa vijana upoje, ama mwitikio katika kuhakikisha kwamba mahudhurio ya kuhakikisha wanakuja viwanjani kufanya mazoezi yapoje?
Suala la mwamko ni zuri sana, kama unavyoona wachezaji hao wamechangamka vizuri tu. Timu yetu sisi ni ya viongozi takriban watatu pamoja na makocha wetu. Sisi tumeamua tu vijana wadogo kuanzisha timu. Hatuna bosi wala hatuna mdhamini. Wenyewe tumewaita vijana tukawaeleza hali halisi. Hivyo hivyo tunaenda nao kwenye maisha magumu, lakini wenyewe wameridhika na wanafanya mazoezi kwa bidii na wamesema wanajiamulia kwamba kwenye mashindano yote watakuja na ubingwa.
Ni kitu gani ambacho je, tumepata nafasi vile vile ya kuweza kuzungumza na kocha kwa upande wa mchezo huu. Na mkocha, habari yako?
Habari mzuri.
Labda kwa upande wako tuanzie kwenye maandalizi kiufundi kabisa ndani ya katika kiwanja kwenye mchezo huu.
Kwanza mimi najivunia kwa kocha kwa sababu huu mchezo naujua. Nimeanza kucheza huu mchezo 2000. Mchezo ambao mimi sikucheza kwa kufundishwa, nimeujua kwa kuona. Kwa hiyo na uwezo wa kucheza mimi mwenyewe nacheza kwa sababu bado nacheza. Na nishaye kupata mchezaji bora ligi ya East Africa Mashariki Kenya, nilipata mchezaji bora ligi ya Muungano Dar es Salaam. Kiujumla kwa pamoja watoto wako vizuri. Wako vizuri kimazoezi, heshima, adabu na kila kitu. Wakati sisi tumejitolea kukifunza hichi kitu, basi watoto tutawawezesha na wataweza kufika katika lengo ambalo sisi tunalolitaka.
Na umezungumzia kwamba watoto wapo vizuri katika kimazoezi, labda kiufundi, kiundani kabisa unalizungumziaje swala katika pengine kuna balance technique labda zile za mchezo mzima,
Kiufundi, kitekniki wengine wanaweza, wengine bado, kwa sababu bado wanafunzi. Kwa vile bado wanafunzi, sisi katika swala la hilo ambalo la nini la kuwawezesha ili wafike pale sisi tunapotaka.
labda malengo haswa ya kuanzishwa kwa timu hii ya Warriors?
Malengo kwamba ni kuwasaidia watoto, kuwasaidia wanawake, kwa sababu michezo ni ajira, ili kuwasaidia vijana kufika katika lengo ambalo na wao kupata sehemu ambayo kuwaingizia kipato au kuwaingizia riski katika maisha yao, kwa sababu michezo ni ajira, kwamba sisi tunafundisha watoto ili na wao waonekane kwenye timu kubwa wapate ajira. Ndio lengo na madhumuni.
Na wachezaji tunaona ni wa kike, labda kuna changamoto gani ambazo zinakukabili kuweza kuwapata kabisa watoto hawa kuweza kushiriki vilivyo?
Mimi nachoshukuru hakuna changamoto, kwa sababu watoto wenyewe wamejitolea. Ikiwa kitu umeshajitolea na umeamua kukifanya na muda tunawapangia ni mzuri, kwa sababu wanakuja kwa wakati mazoezini, sina changamoto. Watu wako vizuri, wanawahi mazoezini, wanafanya mazoezi kwa upendo na ushikamano.
Changamoto kwa ujumla wake timu nzima.
Changamoto ni kwamba bado timu changa inahitaji msaada kutoka kwa viongozi na watu wakubwa, kwa sababu hili tunalolifanya si dogo, ni kubwa, kwa sababu kumwezesha mtu kufika katika lengo ili kupata ajira ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo tunaomba viongozi au wakubwa wa serikali ambao wana mchango wote kuhusu kupitia hii timu, basi tunawaomba wajumuike ili kuisaidia hii timu ifikie lengo lile sisi tunalolitaka.
Mtazamaji, tumepata nafasi ya kuweza kuzungumza na mmoja kati ya wachezaji wa mchezo huu wa mpira wa mikono, yani netball, na mjitambulishe kwanza.
Kwa jina naitwa Rafa Jumaisa, ni mchezaji wa timu ya Warriors.
Na unauonaje labda mchezo huu wa netball?
Ni mzuri kwa sababu tukikaa nyumbani tunasema mambo ambayo hayana msingi. Kwa hiyo tukija huku angalau tunajichanganya na wenzetu, tunafanya mazoezi na tunategemea tutakuwa kama wengine.
Na labda kwa upande wa mazoezi na maandalizi kama wachezaji yapoje?
Yapo mazuri tu, kwa tunashukuru viongozi wetu umetufanikisha kwa sababu tulivyopendeza. Yote ni kwa juhudi ya viongozi wetu na sisi wenyewe kile kitu tumekitaka tumeamua, ndio tupo uwanjani.
Kwa jina naitwa Mwasiti Saidi Jafar.
Ni kitu gani ambacho kimeweza kukushawishi kuingia katika mchezo wa mpira huu wa netball?
Kwa sababu ilikuwa naupenda tokea nikiwa mdogo, na ilikuwa ni toka wazazi wangu walikuwa wanacheza huu mchezo, na mimi nimevutiwa kwamba nicheze huu mchezo.
Mwasiti, ulionekana sana katika masuala ya nage, labda ni kuna tofauti gani labda katika mchezo wa nage na mchezo huo katika kimazoezi au kiujumla wake?
Kwanza huku tunakuwa tunachangamsha mwili, tunakuwa tunakimbia tofauti na kule. Kule kuna chupa, huku hamna. Kuna mipira tu ya kawaida na magoli.
Nage labda na mpira huu ni bora ni mchezo gani kwa upande wako wewe kama wewe?
Kama mimi upande wangu napenda sana netball kwa sababu nilikuwa napenda kujifunza tokea niko mdogo.
Kwa nini? Labda hii nafasi ambayo umeipata kuweza kushiriki netball ambao mchezo unaupenda tangia mdogo, umeipokeaje? Labda unaichukuliaje?
Nimepokea na naendelea nayo vizuri tu kama mimi, sijui wenzangu.
Na kwa upande wa mpira wa nage umehama mazima, hatutakuona tena ama hatutakuona huku na huku?
Hapana, mtaniona huku na huku.
Asante sana.
Haya, asante.
Ambavyo tumewasikia viongozi wa timu hii pamoja na wachezaji kuweza kuzungumza mawili matatu juu ya kuelekea juu ya mchezo mzima huu wa netball. Shadia Ishaka, Nyanga Online TV.